Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. إخوة الإيمان، لا بد أن نشكر الله عز وجل. إخوة الإيمان, hakuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bi ni'matihi aljazila, kwa neema zake nyingi, neema ambazo ametupatia bure bure. Kwa hivyo hakuna budi kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba kwa mapenzi yake ametuwezesha kuipata siku kama hii ya leo, siku ya Ijumaa. Hii ni fadhila zake, wala si nguvu zetu wala si elimu zetu, ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tena tumekutana katika msikiti kama huu kukumbushana ama kutekeleza yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, kutekeleza yale Mwenyezi Mungu ametuamrisha, nao ni kukumbushana mema na kukataza na maovu. Pale ndio Mwenyezi Mungu aliposema kuntum khaira umma, nyinyi ni watu bora ambao mmetolewa kwa watu. Ubora wenu ni nini? Ni kukumbushana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Ikhwatul imani, bila kuchelewesha, leo tutaenda kukumbushana yale ambayo tumeandaa, nao ni kukumbushana kuhusu mauti. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, fanyeni wingi kukumbushana hadhimi ladhat, kile ambacho kinavunja ladha, kile ambacho kinavunja matamanio, ai almaut, nayo ni mauti. Mauti ndiyo kitu cha pekee yake ambacho kinavunja matamanio, wa mufariqul jamaat, na ndicho kitu ambacho kinafarikisha jamaa. Hata wewe ukiwa unapenda kula namna gani, siku ukijiliwa na mauti, chakula kipiti tena. Ladha yote ya dunia ikifikiwa na mauti, itakuwa tena kuna tena ladha ya dunia. Kwa hivyo Bwana Mtume anatuambia tufanye wingi kukumbushana kile ambacho kinavunja ladha, kukumbushana mauti kila wakati, kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kusahau. Yeye ameletwa hapa duniani na anayakini kuwa atakufa, lakini anajisahaulisha kila wakati. Anafanya vitu ambavyo vitaenda Na ukafanya wingi kutafuta mambo ya dunia, ikawa wewe huna wakati unafikiria dunia, umesahau akhira yako, umeweka dunia juu, akhira umeweka chini. Dunia kikuzidi kidogo, unaachilia akhira, unaachilia dini yako, unaisahau dini yako. Ya man dunia mushtaghal wa ardhau tula al-amal, na ukafanya wingi wa dunia kutafuta mambo ya dunia. Basi wanazuoni wanakuambia almautu yatika albaghtatan, hakika mauti yanakujia ghafla. Walqabru sunduku al-amal, na kaburi yako ndiyo sanduku ya amali yako. Adunia mazra'ul akhirah, dunia ndiyo makulima ya akhira. Walqabru sunduku al-hasid, na kaburi yako ndiyo sanduku ya mavuno yako. Yale yote ambayo umepata kulima, umelima hapa duniani, utaenda kuyapata katika kaburi lako. Kama tahsudu tahzra, kama vile ambavyo kama tazra tahsud, kama vile unavyolima ndivyo utavuna. Kila mtu atapanda kile alicho, kila mtu atavuna kile alichokipanda. Ujue hivyo utaondoka hapa duniani na utaenda kulipwa, na utaenda kulipwa kile ambacho umekitenda hapa duniani. Ikhwatul iman, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi kukumbuka mauti, fanyeni wingi kukumbuka mauti kila wakati. Fa innahu, hakika kukumbuka mauti kila wakati, yumakhisu dunia, kuna kupatia nyongo mtu, anapatia nyongo dunia wakiwa unakumbuka mauti kila mara. Fa innahu yumahisu ani dhunubi wa yuzahidu ani dunya, kia kukumbuka mauti kunafuta madhambi, kunapunguza madhambi, wa yuzahidu ani dunya, na kunapatia nyongo dunia. Ikhwatul iman, ukiona mtu amepatia nyongo dini yake, jua amesahau mauti, amesahau anaenda wapi, ametoka wapi na anaenda wapi. Ndio mtu anaswali vile ambavyo anajisikia, ndio mtu anafanya ibada vile ambavyo anajisikia. Akijisikia atafanya ibada, asipojisikia afanye ibada. Amejisahau ametoka wapi na anaenda wapi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia hatta idha jaa ahadakum maut, mtu amesahau na jijua, amejisahau na dunia. Hatta idha jaa ahadakum maut, katika sura Al-Mu'minun ba'da billahi minash shaitani rajim. Hatta idha jaa ahadakum maut, mpaka mmoja wao anamjilia mauti. Fayaqula rabbi laula, fayaqula rabbi irji'un, atasema Mola wangu irji'un, irji'uni, nirejeshe, li'alli a'malu salihan fima taraktu. Mtu anajisahau katika dunia. Mwenyezi Mungu ametumia wajumbe, mitume. Mwenyezi Mungu ametupatia vitabu, hadithi zimejaa maneno ya wanazuoni za kumkumbusha mwanadamu, lakini mwanadamu kama huyo anza kujisahau mpaka mauti inamkujia, ndipo pale nakumbuka yale ambayo alikuwa akiambiwa atoe mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, afanye khairati, alete tasbih, alete istighfari. Wakati huo la masao yote, lakini itapomkujia mauti ya Mwenyezi Mungu, mtu kama huyo anakumbuka kila kitu. Ndipo anamwambia Mwenyezi Mungu, anaambia malaika ya Rabbi, anaambia Mwenyezi Mungu, Rabbi irji'uni, e Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu Ili nipende kufanya mambo mema. Faku na akaambiwa na malaika, innaha kalimatu huwa qailuha, hiyo ni maneno ambayo anayasema. Wa min waraihi barzakhu ila yaumi yubathun, na mbele yake kile ambacho cha waraa ni kilima ambacho kina adidad, kina mambo ya kinyume yake. Waraa ni nyuma, lakini vile vile kinakubali mbele. Hapa katika hii aya inakusudia mbele, wa min waraihi, na mbele yake kuna maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, maisha ambayo ndani yake hamna mama, hamna baba, hakuna rafiki, hakuna wale watu ambao tulikuwa ukiwaona hapa duniani, hakuna vile viumbe ambavyo ulikuwa ukiviona hapa duniani. Wa min waraihi barzakh ila yaumi yub'athuna. Kwa hivyo mbele yake ashamaliza maisha ya dunia, sasa mbele yake kuna maisha ya barzakh ambayo ni maisha baina ya dunia na kiyama, ambayo ni maisha baada ya kaburini, ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo mtu anaenda kujisahau, anaenda kuomba muda mdogo, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Mtu anaenda kuomba muda mdogo, anasema ili nipate kufanya mambo mema fima taraktu, yale ambayo nimeyaacha duniani. Mambo gani? Pengine alikuwa na mali, hakutoa sadaka, hakutoa zaka, hakusaidia mayatima, hakusaidia maskini. Hayo yote alikuwa akiona ni elimu yake, amevipata kwa sababu ya ujanja wake, kwa sababu yeye yuko na akili yake. Amemsahau Mwenyezi Mungu, akaona wale ambao wanafanya ibada ni watu ambao wamepitwa na wakati. Allahu akbar, Allahu akbar, asubuhi adhana na adhini ya alfajiri, yeye amejenga nyumba yake nzuri, baridi haingii ndani yake, ipo hapo nasikia usingizi vizuri, anapuuzia adhana. Ama siku ya pili anasema maspika yanatupiga kelele, hatulali. Hii maspika ya misikiti ondolewe. Kwa sababu gani? Kwa kuipenda dunia, ameisahau akhera yake. Ipo pale ambapo ashaona dalili za kuondoka duniani, malaika ashamchukia, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ndipo pale akaambiwa kalla innaha kalimatu wa qailuha, hayo ni maneno ambayo anayasema. Wa min waraihi barzakhu ila yawmi yub'athun, basi mbele yake kuna maisha ya barzakh mpaka siku ya kufufuliwa kiyama. Ikhwatul iman, ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi zake mojawapo za kukumbusha kuhusu kuishi katika hapa duniani, tutaishi vipi duniani? Katika hadithi nyingine Bwana Mtume anatuambia kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Usione hapa dunia ukaishi kama mfalme, kama wewe kama nani. Kuwa katika hii dunia kama wewe ni mpita njia au abir sabil. Fa idha amsaita, Kabla khamsi, jiandaa na mambo matano kabla matano. Jambo la kwanza Bwana Mtume anataja shababaka kabla haramika, ubarobaro wako kabla hujakuwa mzee. Ubarobaro wako kabla hujakuwa mzee. Barobaro kuna nguvu, wewe unaweza kujiandaa katika dunia yako, unaweza kusoma Qur'an, unaweza kujifundisha katika elimu za dini, unaweza kufanya khairati nyingi sana. Kwa hiyo huu barabara wako utumie vizuri kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kusimama kiamu laili, unaweza kufanya ibada mutawafira, ibada tofauti tofauti, kutafuta elimu, kufanya ibada, kusali, kufunga. Yaktanimu khamsa kabla khams, shababaka kabla haramika, ubarobaro wako, usichana wako, kabla haramika, kabla hujakuwa mzee. Wasihataka, na siha zako, afya yako, kabla sakamika, kabla hujakuwa mgonjwa. Wewe ni mzima, lakini iko siku utakuwa mgonjwa, na neema ya uzima huwezi kuijua. Ambaye anajua neema ya uzima ni mgonjwa. Wewe mzima huwezi kuijua kwa kuna neema kubwa. Kwa hiyo Bwana Mtume anatuambia upatilize, ikiwa ni mzima unaweza kufanya mambo yako vizuri. Usisahau akhira yako, usisahau kufanya ibada, usisahau kuitafuta janna wakati ukiwa mzima. Uko nafasi kufanya adhkari, uko nafasi kusoma Qur'an, uko nafasi kufanya khairati nyingi sana, uko na nafasi. Kwa hivyo ikiwa ni mzima, patiliza uzima wako. Waghinaka kabla fakarika, na vile vile utajiri wako, iko kuna mali kabla hujakuwa maskini. Kuna watu walikuwa na mali, baada zile mali wamezitumia kinyume cha Allah, wamezitumia na anasa mpaka zile mali zimemalizika, ndipo anatamani awe na mali tena. Alisahau mali zimemalizika, hajajenga msikiti, hata hajawahi kununua dirisha moja la madrasa, hata hajawahi kununua bati moja la msikiti, mpaka mali zimemalizika, ndipo anaanza anatamani apate mali, anatia dua apate mali, anamwomba Mwenyezi Mungu, mimi nikipata mali nitasimamia walimu wote dunia nzima, mimi nikipata mali nitajenga misikiti yote, nitafanya khairati. Baada mali za kumalizika, wakati anakuwa na mali, pengine akiona mtu anatoa katika msikiti, basi anamsimamisha nyuma, wewe usiharibu pesa zako, wewe usipatie mambo ya misikiti, usitamalizika, kuna kitu utapata faida. Usisaidie walimu wa madrasa, usijenge madrasa, usijenge misikiti. Akiona mtu anatoa kitu katika mambo ya dini, basi yeye anamuona kama anapoteza, yeye mwenyewe hatoi. Na akiona mtu anatoa, basi ufikiria kana kwamba anapoteza, anamshawishi, anamfanyia bidii asitoe, na pengine kutoa, pengine toa kidogo kidogo tu. Pengine akiona mtu ametoa shilingi 1000 kwa ajili ya dini, anaona kitu elfu nzima, elfu nzima anatoa katika mambo ya dini. Ikhwatul iman, wa ghanaka kabla fakarika, upatilize hii yote, ujiandae na akhira, wewe utakufa. Wa mautika, wa fi riwayati wa sihatika, kuna zingine za siha na wengine za faragha. Wa faraghaka kabla shughulika, Nini hasikii, yuko hospitali, yuko na mambo ambayo yanamshughulisha. Kuna pengine yeye mwenyewe ni mgonjwa, kuna mwingine ni mgonjwa wake, ikiwa ni mamake, ikiwa ni babake. Wewe sahai uko na nafasi, tumia nafasi yako kabla hujashughulika, hujapata shughuli, hujapata jambo la kukushughulisha, tumia wasihataka wahayataka kabla mautika, na vile vile upatilize uhai wako kabla hujakufa. Patiliza hapa duniani. La ta'mal mauta bitarfi wala nafasi wala tamatata bilhujab wal haras. Usikuwa na tamaa na mauti kwa atakuacha. Usikuwa na imani ya mauti fi taraku, hata ikiwa ni jambo pepesi ya macho. Wala tamatata bilhujab wal haras, hata ikiwa uko katika ulinzi gani, hata ikiwa umejipanga vizuri, uko na madaktari, uko na ulinzi, unaulindwa, usikuwe na kutamani na amani ya mauti hata dakika moja. Fa'lamu bi anna siyama al-mauti nafidatu, hakika mauti yanashambulia, chembe cha mauti vinashambulia. Fi kulli mudda'i minna wa mubtari, hata ikiwa umetia ngao gani, hata ikiwa umevaa nini, mauti yatakufikisha, yatakufika. Ma balu dinuka tarju an tudanisuhu, ni jambo gani la dini yako? Ni kitu gani ambacho umekufanyia dini yako? Tarju an tudanisuhu, unatarajia kitakukinga, kitakuokoa katika adhabu ya kabri, kitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umefanya nini dini? Una jambo gani? Je, sala yako umeswali vizuri? Je, sadaka zako umezitoa vizuri? Mali yako umetoa vizuri? Jambo gani ambalo umedumu nalo, umelifanya vizuri katika dini yako? Unatarajia jambo kama lile litaenda kukuokoa katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo gani? Wa thawbu jismika mahfudha min adanasi, na mwili wako wote umejihifadhisha, uko na uchafu. Wewe mwenyewe kusali sali kuna shida, maneno yako matukano, mdomo wako, mambo mvundo unatoka kwa mdomo wako, kwenye kusengenya huko, matukano huko, kila kitu kibaya kinatoa mdomo wako. Qur'ani hakuna kwa mdomo wako. Ikiwa mdomo peke yake, amali ambayo inatazamiwa na mdomo, mdomo wako hakuna hata kitu kizuri unakitoa, kitu ambacho kinatarajia mdomo wako umekifanya kitaenda kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu gani? Tuache mambo ya mali, mdomo tu. Wewe unasengenya na dharau huyu, unafanya huyu vitimbi, unamkejeli huyu, unaona kana kwamba Mwenyezi Mungu amekosea, ama unamuona yule kana kwamba Mwenyezi Mungu amemsahau Mwenyezi Mungu, amesahauliwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unapenda Mwenyezi Mungu, kwani mdomo wako unatoa uvundo. Mabalu dinuka tarna tudanisu wa dhaubu jismika, mwili wako wote uko na uchafu. Ila kwa iman, lazima tusisahau mauti, lazima tusisahau mauti kuwa ambavyo utakuwa. Ndio wanazuoni wanatuambia inna lillahi badu futana talaqu dunya wa khafu fitana nadharu fiha walamma alimu anna laysa lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna. Inna lillahi, kama Mwenyezi Mungu ana watu ambao kuna akili. Talaqu dunya wa khafu fitana, wamepatia talaka dunia, wameacha dunia, wakhafu fitana, wakaogopa fitna za dunia. Walamma alimu, pindi walipojua annaha laysa lilhayyi watana, pindi walipojua hii dunia Wamefanya hii dunia kana kwamba ni mawimbi ya bahari. Watakhadhu salihan, wakachukua amali nzuri, fiha sufna, wakaifanya kama majazi yako katika hii dunia. Hivi inatakikana ufanye dunia, uko dunia lakini itafute akhira yako. Waja wema wana hii dunia ndiyo kitu chombo chao kikubwa cha kutafuta akhira. Hii ndio watu ambao kuna akili. Sio dunia tafuta dunia wewe kila siku, dunia mpaka dunia kila siku, mpaka lini? Hii dunia yako kipata pia iwe ni chombo chako cha kuitafutia akhira. Hawa ndio watu wenye akili. Hawa ndio watu ambao ni Mwenyezi Mungu anawasifu katika Qur'an. Ikhwatul iman, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi kukumbuka mauti. Tutakufa, tutakufa kila mtu. Ndio Bwana Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia, falaula in kuntum ghaira madinin, ingekuwa nyinyi mnaonaje? Falaula idha balaghat hulqum, mnaonaje nyinyi yule mtu ambaye atakapofikiliwa na katika roho yake atakapofikia mitulinga, mnaonaje? Wa antum hinaidhin tandurun, na nyinyi aliyakuwa mko na mgonjwa mnamwangalia, mnajifanya nyinyi mna akili sana, mmempeleka India, lakini mshindwa baba mgonjwa na kufa. Wa antum hinaidhin tandurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Katika sura Al-Waqi'a, sisi wakati mtu anakufa Mwenyezi Mungu anasema tuko karibu, lakini nyinyi hatuoni. Walaula in kuntum ghaira madinin, ikiwa nyinyi kwani nyinyi mko na akili sana, mmesoma sana, mnaona Mungu hakuna. Falaula in kuntum ghaira madinin, ingekuwa nyinyi hamko katika miliki yangu, tarjuna in kuntum sadiqin, basi mngerejeshe roho. Simesoma sana, kila kitu nature, sawa. Basi ikiwa mtu yuko karibu na kufa, na akili yule anakufa, acha wanataka kutisaka, unaona tayari miguu inaanza kupiga piga miguu hivi, mnamjua mtu anakufa. Tarjuna in kuntum ghaira madinin, basi regesheni ile roho. Ikiwa nyinyi kweli hamko katika miliki ya Mwenyezi Mungu, mko na akili sana, kila kitu ni nature, hakuna Mwenyezi Mungu, basi regesheni roho. Mmesoma sana nyinyi sana, kila kitu mnaenda na ulimwengu. Sasa ikiwa mnaenda na ulimwengu, basi sasa toeni mashine ambayo inaweza kurejesha roho. Tarjuna in kuntum sadiqin. Ikhwatu iman, mada kama hizi ni ndefu sana na tumeambiwa tuchunge wakati na tuweze kurefusha sana wakati, lakini mada hizi ni nyingi, ni ndefu sana za mauti. Watu wakumbushike mauti. Hata kujifanya wewe nani, hata kujifanya wewe sijui ni nani, ujue utakufa. Ujiandae mauti. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isiwachezeni, isiwashughulikeni mali zenu na watoto wenu an dhikri, mkaacha Mwenyezi Mungu, mkaacha ibada za Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, mkaacha kusali. Wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib asaddaqa wa akun minas salihin. Hizi zote aya Mwenyezi Mungu anatukumbusha tusisahau mauti. Iko kuna mali toa kabla an ya'tiya ahadakum al-maut, kabla mmoja wetu aje kupatwa na mauti. Fayaqula rabbi, sija kaanza kusema rabbi laula akhartani, lau ningepata muda mdogo tu, asaddaq wa akun minas salihin, ili nipate kutoa sadaka na mimi niwe miongoni mwa watu wema. Ikhwatul iman, kwa machache Mwenyezi Mungu atujalie, maana tukifanya kizungumzo maneno kila